Manabii wa uongo wamejaa, mitume wa uongo wamejaa, wachungaji wa uongo wamejaa, wahubiri wa uongo wamejaa, hata waimbaji wa uongo nao wamejaa. Tunakuomba Baba utusaidie, tunakuomba Yesu tuhurumie. Baba, acha uongo, propaganda hizo, watu wauzi wa chumvi wapone magonjwa, watu wauzi wa maji wapone magonjwa, watu wauzi wa mafuta wapone magonjwa. Uongo, uongo, eti chumvi inaponya malaria, eti maji inaponya ukimwi, eti mafuta yanaponya kisonono. Huo ni uongo, huo ni uongo. Yuko mama mmoja aliyeteseka miaka mingi hajapata mtoto, alienda kwa nabii akapewa maji, alienda kwa mtume akapewa maji, maji ya maiti, hakupona. Alibadilisha kaenda kwa mchungaji, mchungaji hana upako, anamuombea kwa kumpiga makofi. Uongo, mama haponi. Uongo, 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 acha uongo wewe, propaganda hizo. Waganga nao wamewadanganya wengi, wanawapa maji wapone, kumbe maji nao ni maji ya maiti, wanadanganywa binadamu. Tulishaelezwa tukiyaona haya, tujue ule wakati wa mwisho umefika. Shituka baba yangu, shituka mama yangu, shituka dada yangu, shituka kaka yangu. Yesu ndiye kimbilio la mambo yote. Yesu ndiye jawabu la mambo yote. Ukitaka mtoto kwake anapatikana, ukitaka mali kwake zinapatikana, ukitaka kila kitu anakutimizia. Yesu ndiye jawabu la mambo yote. Mama mmoja alipomwona Yesu aliteseka kwa kutokwa na damu, alipomwona alishika pindo lake, ugonjwa wake ukanyauka. Aliporudi nyumbani akaulizwa, mbona hatuzioni zile damu zako? Akasema yuko mwanaume mmoja niliyeshika vazi lake nikapona. Mama karukaruka akishangilia, akapiga kigelegele. Urakoze Mana yanjye. Usidanganywe na mambo kienyeji. Yesu ni kweli. Biblia ikasema hivi, si wote wanaotamka jina la Bwana kwamba